Usiseme mimi, unasikia? Wazee wa Kisumwa, unasikia? Usiseme mimi. Wazee wa Kisumwa waliokaa na kutuma sasa, ndio maana nitaka kusimama. Umwambie rais, mpigie simu mwambie hivi. Leo nilikuwa na wazee wa Kisumwa, unasikia? Wamenihakikishia kwamba wewe utashinda kwa vigezo walivyo navyo kama wazee. Wazee hao waliniambia mwaka gani ule? Mwaka 2000 nikashinda. Na bado wananiambia nitashinda. Lakini kigezo walichoniambia ni hiki. Sasa kama atapinga utanipigia simu uniambie. Kama atakubali unipigie simu. Lakini nasema kwa niaba ya wazee. Unasikia? Kuna ndugu zetu hapa Wakagwa. Nimesema si mimi ndio mzee namalizia. Wakagwa ni ndugu zetu, tulikula nao kiapo. Wamosha mko kwa niaba ya Wasinditi wote, ndio wa kwanza kuingiza kama ndugu zetu. Na wengine wakaingia. Sisi Wakihenge tunasema tuwe kitu hiki, tuwe kitu hiki. Hakuna ubaguzi kwenye kata hii, hakuna ubaguzi kwa sababu hiyo. Kwa hiyo mimi nasema kijana, mimi nasema nimekubariki, na wewe kijana nimekubariki kama nilivyowabariki mwaka 2000. Mwambieni Rais Samia kwamba na yeye mpelekeze mzee yule hata kama kuna picha piga, mwambie kwamba yule mzee, hata vyombo vingine vikisema nimesema ni wao nitukane, lakini hawezi wakafanya kitu. Mzee amefanya nini? Amembariki Mama Samia na wewe mbunge nani Jafari Wambura Chege. Tena nashangaa na wewe, kumbe na wewe una irabu ile ile. Kwa hiyo mimi nasema kwa niaba ya wazee hawa, useme ni wazee wa Kisumwa, tena usiseme wa kikata, ni karibu kata hii, ni kata nzima. Sasa baraka nyingine unasikia ya mwisho, balaa tutaitoa mwezi, sisi hatukai mwezi wa 7, lakini kwenye balaa tunaitoa ile. Nimesikia Bwana Rumanyika ameizungumza. Rumanyika rafiki yangu, ile tunatoaga hata mwezi wa 7, nimeshaitoa mara hii katika uongozi wangu wa miaka 13. Mimi alafu nilisema mimi natoka si wapi, mimi ni mwenyeji wa kata ya Kisumwa. Kwa hiyo mambo yote huu unajua kwamba uyalete hapo, kwa sababu mwenyekiti wangu anakaa wapi? Kisumwa. Unasikia? Pamoja na kwamba vile vile nakaa Nyaburongo, ulipewa mkuki, si unakumbuka? Vile vile nakaa Nyansorogo. Mpigie Mama Samia, mwambie wazee wale wa Kisumwa waliokaa wamesema kwamba utashinda kwa vigezo hivi. Wao sijui wanavitoa wapi, wameniambia niseme na usifiche. Kaeni sasa.
Tunakukataa kwa lipi? Tunasemaje juu ya hilo tena dhidi yako? Si tunaamini shule hili uliotengeneza pale, mimi naamini ni ya kimataifa, umeitetea wewe. Tuna hoja gani sasa ya kukukataa? Umekuja kwenye dispensary hiyo. Kisumwa miaka yote haina mahara mama anaweza kutibiwa, kliniki au mtoto mdogo. Leo tunajivuna tarehe 12 nimesikia inafunguliwa rasmi. Tunapinga juu ya lipi tena? Zaidi ya Chege nani? Zaidi ya Chege nani wazee? Kidumu Chama cha Mapinduzi. Tunaamini tuko nyuma yako mzee. Tuko nyuma yako kwa nguvu zetu zote.
Amefanya maneno makubwa kwenye kata zetu huko za chini. Imefika mahara hata sisi wazee tukakaa. Huyu bwana tunajenga sekondari Bitirio. Ameshiriki kusomba mawe kwa mikono yake. Ameshiriki kuchimba msingi kwa mikono yake. Ni mbunge gani uliowahi kuona anakuja kujimwagia vumbi? Na kwa heshima hiyo tukasema shule inaitwa Chege. Bitirio kuna sekondari inajengwa inaitwa Chege Sekondari Bitirio. Kwa hiyo mtambue kwamba huko chini sisi tulishaamua, ingawaje yale maluilui hayakosi, hao ni watafutaji tu, hawana nguvu za aina yoyote. Chege oye! Tutampa kura. Sasa tusiyumbe.
Mimi ni mwenyekiti wa kijiji cha Kisumwa upande wa wazee, na tunachapa kazi. Angalia wazee walivyotengeneza hapa hilo jengo, ni kijiji cha nini? Cha Kisumwa. Na tunaomba vijiji vingine muamuke, tushirikiane kwa pamoja ili tuweze kufanya maendeleo kata ya Kisumwa. Tunachohitaji ni maendeleo kata ya Kisumwa. Kijana wetu ambaye ni Chege, wabunge wako wengi ambaye hata rais hawafahamu, lakini Chege rais anamfahamu, mpaka Magufuli anamfahamu. Magufuli Magufuli alimfahamu hivi. Ngoja niwaulize, ujio wa Magufuli kabla hajafa alikuja Musoma akasema kwamba mnichagulie Chege, hakumfahamu? Sasa Magufuli ameweza kutupa neema, lakini sisi hatuelewi. Na akamwambia Samia, mimi hata kama sipo, Chege umfahamu, na Chege anamfahamu.
Safi sana mzee, safi sana. Hakuna shida.
Lakini leo sisi tutasema kwamba kana yako Chege amefanya maneno makubwa, sio kata ya Kisumwa, amefanya maneno makubwa kwenye tarafa hizo za Nyancha. Mimi nimewahi kwenda kule nikatembea kusikia na peleleza, wakaniambia kwamba wao mbunge wao wanaotaka kumrudisha ni Chege. Sasa sisi kwa nini tusimrudishe? Tushirikiane.
Wazee mlioko wengi hapa, asilimia 98, 99 kwa pamoja, na mmesema maneno mazuri. Mungu awatangulie na tutaenda kuyafanyia kazi. Na wajumbe walioko hapa wamesikia maneno ya busara kwa wazee. Niwatoe tu wasiwasi kwamba amesema katibu ni mwenyekiti, Mwenyekiti Agambire Buye hano amesema vizuri sana kwamba hakuna mtu ambaye wapiga kura wa sasa ni wajanja kuliko wale wa zamani, na kama wa zamani walikuwa wananunuliwa, wa sasa hivi wamejanjaruka, na ni kweli, siwafichi. Sasa muunganiko ule, kwa sababu ndio wanateka ukanda mkubwa wa eneo hilo, wananiunga asilimia kubwa sana, na ndio maana sijawahi kuwabagua. Na kwa kuwa sasa wenzetu nao wako hapa, nataka niwahakikishie kwamba mimi sijawahi kubagua jamii hiyo, kwa sababu pande zote mbili ni za kwangu. Na huwa nawaambia katika historia ya jimbo hili, yawezekana ndio mbunge wa kwanza mliyepata ambaye ni Msimbiti kama Msimbiti na ni Mjaluo kama Mjaluo, yani nina pande zote mbili. Kwa hiyo ukizungumza ukabila, mimi kote nipo. Achana na ule usuba, unasema labda huyu ni Msuba, bado mnabishana, huyu ni Msuba, huyu ni Mjaluo. Mimi ni Msimbiti kweli kweli, lakini pia mama yangu ni Mjaluo kweli kweli, yaani wale Wajaluo halisi ambao mama yake kizaa mama anatokea Buturi, ambao ndo Wajaluo halisi. Kwa hiyo hakuna namna unaweza ukazungumza ukabila kwenye jimbo hili ukanitenga pembeni. Ndio maana wapinzani wangu hiyo wameenda nayo, baadaye wakaona ni ngumu, wakaiacha, wakarudi nyuma. Wakaona tukitumia ukabila huyu atatushinda, sababu kote kote anaingia. Kwa mimi nichukue nafasi kuwashukuru mzee wangu Agambire hano, Wakagwa na watu wengine, tuko pamoja. Mimi ni mbunge wenu na ni kijana wenu, hatujawahi kuwabagua. Mimi ni mmoja wa watu ambao nawaunganisha sana. Kwa maana katika maendeleo yote nimepeleka kote bila kujali, lakini bado pale pale tu kwamba hakuna anayekataa kwao, kataa kwao ni mtumwa. Na ni kweli mimi ni Msimbiti, lakini inatokana pia na upande wa pili ni wa kwenu, kwa Wajaluo. Kwa hiyo wote ni watu wangu na hatujabagua. Kwa hiyo tunapozungumza mjisikie huru na mjione kwamba hamjabaguliwa mahali popote. Sasa ukishakuwa Msimbiti, ukizungumza na Wasimbiti wenzako lazima wanachombeza kidogo na kikabila chako. Ni sana Mjaluo naye akizungumza Kiswahili anapiga na Kijaluo. Kwa hiyo hiyo imetengeneza na imetengeneza umoja wetu sisi jamii ya Warorya, na ndio hiyo ambayo inatakiwa kutuimarisha muda wote tunaokwenda.